Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama ilivyokuwa kawaida tunakusogezea exclusive interview kutoka sehemu mbalimbali. Lakini pia siku ya leo tupo na exclusive interview na Baby Nai, mama yetu kipenzi bwana, mama wa mabango au sio bwana? Lakini pia ni siku nzuri sana siku ya leo kwa sababu ametoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kwa sababu tayari ashakuwa mama mtu mzima. Bwana, mambo vipi?
Poa vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Uko poa kabisa.
Kama unavyoniona nipo poa.
Hongera sana.
Asante sana. Jamani, nina mtoto wa kiume, nimejifungua baada lile bango kutafuta mume. Hatimaye nimekosa mume, nimepata mtoto. Yote alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Baada ya ile bango kupata mme, hatimaye umepata mme, umepata mtoto, umekosa mme.
Baada ya kuhangaika na bango muda mrefu sijapata mume, lakini namshukuru Mungu nimepata mtoto. Kwa hiyo nimekosa mume, nikapata mimba, sasa hivi na mtoto alhamdulillah, sijakosa vyote wala sijapata vyote.
Eti hajakosa vyote. Amepata kimoja hapo.
Mungu akunyimi vyote wala hakupi vyote. Nimekosa mume, nimepata mtoto wangu mzuri kabisa cha kiume alhamdulillah.
Na nimemwona amependeza.
Yaani HB wa maana. Ya, alhamdulillah. Mungu tu amkuze kwa kila maarifa.
Kwanza hongera kabisa.
Nashukuru sana.
Ulitegemea hili?
Kwa mwaka 2023 kwa kweli sikutegemea kama nitakuja kupata mtoto. Imekuwa kama surprise kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa zawadi na nimeipokea kwa mikono miwili na nitaendelea kuipokea kwa mikono miwili, nitaendelea kuilinda na kuipigania zawadi aliyonipa Mungu ya.
Okay. Kwa hiyo baba mtoto vipi? Au shemeji yetu anasemaje?
Yupo alhamdulillah, yupo, yupo. Yupo.
Yupo.
Yupo, kwa sababu hakuna mtoto pasipokuwa na baba, si ndio? Yupo.
Bwana mpenzi mtazamaji, huyu ni mama yetu ambaye huyu ni dada aliyetembea na bango akitafuta mwanaume, bango ambalo lilikuwa linahitaji kwamba na ujumbe mzito, au sio bwana?
Natafuta mume kuanzia umri wa miaka 70.
Miaka 18 mpaka 70.
Miaka 18 mpaka 70. Hey, yes.
Tia fola ndugu yangu.
Nilikosa lakini nimepata mtoto.
Asi ndio wewe alijitokeza, mtoto ametoka kwa ajili ya bango. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee nini tena?
Sasa hivi baada ya wacha tu mwaka upite kwanza. Mungu akitujalia atukufisha salama mwaka 2024, mwaka wa kazi kazi, tafuta maokoto. Yeah.
Kwa mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa neema sana kwa upande wako, sababu tayari ushapata mtoto. Hicho ni kitu kikubwa na Mwenyezi Mungu amekubariki.
Kabisa watu wanahangaika kwa waganga, mahospitalini, wanatumia mamilioni ya mapesa kutafuta watoto, lakini mimi Mungu amenigia zawadi bure. Kiukweli kwa mwaka 2023 kwangu umekuwa baraka, ni wa neema kwa sababu nimeongeza familia.
Okay.
Yeah, namshukuru Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Ni mtoto wangapi kwako?
Watatu.
Watatu. Mtoto wa kwanza na miaka mingapi na wa pili?
Kamaliza form 4 mwaka huu, wa pili darasa la 5, wa tatu ndio huyo. Yeah, nimeona sisi ambao wanatutazama tunajuana. Sisi ambao tumezaliwa kijijini. Umekosa fursa ya kusoma au kuingia sekondari, basi unazaa. Kwa mtoto wangu kwanza anazaa bado mdogo. Ukiniangalia mimi na mtoto wangu kama mtu na dadake.
Kama mtoto dada.
Yeah.
Lakini mtoto wako wa kwanza.
Namshukuru Mungu sana. Yeah, mtoto wangu.
Okay. Na ni wa kike wa kiume?
Wa kike. Wa pili pia wa kike. Kwa haka ndo kaja kababa.
Baba akafunga kazi.
Alhamdulillah. Huyo ndo funga kazi jamani. Basi natosha.
Au bado tena?
Baba, nimepitia mengi jamani, basi natosha.
Umepitia mambo mazito?
Sana. Yeah.
Hivi ulifikiria nini hadi kutembea na lile bango ukasema bwana natafuta mwanaume wa kuanzia miaka 3, miaka 18 mpaka 70? Ulifikiria nini?
Maamuzi tu. Maamuzi tu bwana, nifanyeje nipate mwanamume wangu wa halali, mwanamume wa ubani, mwanamume wa kufa naye, kuzikana, niishi naye mpaka uzeeni. Huenda labda nikabeba lile bango, nikapata mwanaume hata wa nje wa nchi, Kenya, Uganda, kwa sababu mitandao ya kijamii ndio viral. Mitandao ya kijamii sasa hivi wanasema dunia ipo kiganjani mwako. Naweza kukosa wa Tanzania nikampata wa Mwanza, Mtwara, wapi. Kwa ile ilikuwa kusudio yangu nimefanya, lakini alhamdulillah jamani nimekosa mume. Nikapata mimba na sasa hivi na mtoto. Zao la bango.
Zao la bango. Zao la bango limetiki.
Nimekosa na mpata mtoto.
Mungu amtupi mja wake.
Of course ukosi vyote upati vyote. Yeah.
I say, kuna kitu gani ambacho unakikumbuka wakati unapitia na ile bango?
Kuonekana sina akili, taila, chizi, mwandazima via. Kutolewa thamani mwanamke kwa nini anafanya hivi? Yes. Yeah.
Watu ambao walikuwa wanakuona hivi.
Yeah.
Siri ya mafanikio ni nini Baby Nai? Na kuonaga kila siku, siku zote unazidi kunawiri sana hadi sasa hivi. Hadi nikimwambia bwana mtazamaji, huyu hapa ni baba ambaye ni mama ambaye ametoka hivi karibuni, ametoka kwenye uzazi, lakini unaonekana bado upo vizuri kabisa. Siri ya mafanikio ni nini? Ngozi yako laini na nini?
Tena nimezaa kwa operation.
Oh.
Yeah, ni kujitunza tu na Mungu tu kubless kwa sababu yeye mwenyewe ndio kunipa zawadi, basi namshukuru Mungu, ndio maana nipo tu, nipo hivi tu kila siku.
Okay. Na uende baba mtoto anajivunia kuona wewe kabisa.
Sijui kwa kweli. Sijui. Nachojua mimi na kijana wangu nampenda sana, anaitwa Jensen. Yeah.
Kwa nini hamuishi naye? Au ishi naye?
Ilikuwa bahati mbaya tu mimba kaingia hivyo. Unajua bahati mbaya tu. Huenda yeye alinichukulia malaya, mimi nikamchukulia danga, mimba kaingia basi.
Yote hayo tena jamani.
Yeah, so Yesu wanawake tunapataka tu mimba. So mimi akina Grace Kafuru, akina Grace wale comedian na wana hela wale nyingi, si ndio? Lakini mwisho wa siku mababa hawana, mtoto hana baba. Kwa hiyo ni janga la dunia nzima. Kwa hiyo siwezi kusema mimi hapa nikakaa kwenye mtandao wa kijamii nikalia. Sababu maana yake sijalia vizuri inaniumiza. Ilikaa vibaya chuma.
Okay.
Umeona? Sasa ukaa kwenye mtandao wa kijamii nikalia. Nimeachwa. No, ni janga la taifa zima. Ukienda kliniki akina mama labda siku wanapima 70. Wana na mezao wawili, si ndio? Wengine wote masingo mother wanalea ujauzito. Kwa hiyo sasa nikaja kukaa kwenye mtandao wa kijamii niseme mwenzenu mimi mama mwanangu ana baba, mwanangu ana baba. Umeelewa? Ana baba au mimba mimi ndio basi kutoka kufanya interview yoyote kama na ujauzito. Zaidi nilikuwa nakukataa kabisa. Yeah, naanza kulia kwa sababu kipindi kile cha ujauzito ningefanya interview tusingeweza, ningekuwa nalia.
Oh.
Yeah. Lakini sasa hivi namshukuru, siwezi kulia tena kwa sababu tayari na mtu ambaye ananifariji na mtoto ambaye kila nikimwangalia naona sura ya babake, ananifariji alhamdulillah. Yeah.
Okay. Hamkupanga na mwenzako kwamba mtaishi, tutakuwa na familia, kwa sababu umeteseka sana hadi ukaamua kutembea na bango ukitafuta mwanaume kwamba na wewe sasa hivi uwe mama wa familia.
Nimekwambia hivi ni issue ya bahati mbaya ile. Mfano ushaonana na mwanamke wako mara moja mara moja mimba kaingia, si issue ya bahati mbaya. Uliplani kuishi kukaa naye au kuishi naye. Wewe ulikuja kujipoza kwangu nafsi, mimi labda mimi nikaja nikaangalia mfuko wako baba mzuri hivyo. Yeah. Kwa hiyo yupo lakini baba yupo anamwangalia mwanae kwa sasa hivi.
Anamwangalia mwanaume na anamhudumia kabisa.
Yeah, of course. Sikaona sura yake.
Oh. Kama sura yake anahudumia.
Watu wakataliwa kwenye mimba vizuri tu. Sura inakuwa hivyo. Wewe buda kaka dada tu usijali ukataliwe, tulia, lea ujauzito wako wala usitoe mimba.
Atakuja mwenyewe.
Atakuja. Ila tu angalia na mwanamume ambaye akupa mimba. Yeah.
Angalie kivipi na maneno.
Mwanamume ambaye angalau anaweza kawa kidogo ana vimia mbili mia mbili. Pia makabila, kuna makabila mengine ukizaa nao hayakwambia sikutaki, sikutaki hadi mtoto. Kuna makabila kama Chaga wa Haya, mimi nimezaa na Mhaya. Yeah, nadhani mnajua kabila Kihaya, nimezaa na Mhaya. Hatupi damu yake.
Atupi damu yake.
Anza akanitupa mimi kwenye ujauzito lakini kwenye mtoto.
Okay.
Yeah.
Kuna makabila mengine yani yakikukataa imekukataa moja kwa moja.
Sana sana. Sana. Lakini kwa kabila mimi mtoto wangu wa kwanza nimezaa Mchaga. Good. Tena anasomeshwa. Na yule nimezaa na Mhaya atasoma na imani kabisa atasoma. Yeah.
Mambo yatakuwa mazuri.
Yes. Yaani unajua sasa hivi wanawake hatuzai ili sio tuolewe. Kama mimi sina mpango wa kuolewa. Na sijazaa naye ili anioe. Umeelewa? Sasa hivi tunaangalia ni mwanamume gani ambaye naweza nikazaa naye ili kwa ajili ya mtoto wangu kuja kusoma. Umeelewa? Sasa wewe mbwa kachoka, mimi mbwa kachoka. Tukizaa mtoto na kwa mbwa kachoka. Ah, hapana.
Jamani. Mpenzi mtazamaji, tupo bwana na dada yetu bwana Baby Nai, au sio bwana? Le bango bwana, le bango mimi mwenyewe najiuliza ile bango hii Baby Nai sio alifikiria nini? Alafu mwisho wa siku ile bango hivi utakuja kurudia tena?
2024 nitaangalia nitakuja na nini tena. Kwa sababu nilichokitaka sijakipata. Sasa nitakuja, je, na bado nataka mume tena au nataka kitu fulani? Kuna vitu vingi vya kufanya. Mimi nikabeba bango, nikabeba bango mimi nikaenda nikaandika bwana nini bosi wa Yanga ni nani?
Galibu.
Nikaandika bango kubwa na musu karibu, nikaenda pale mimi nikapata tu ubalozi. Sasa nataka nifanye kazi ile mwaka 2024 nataka ni kazi.
GSM.
Yeah, hata kwa Mo Dewji. Yeah, nataka ndio cha mama naenda hadi Ikulu pale bango langu. Kwa 2024 nimejipanga kufanya kazi zaidi.
Yeah.